Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Naitwa Barwan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunaanza na muktasari kama ilivyo kawaida.
Kudhibiti uingizaji holela wa sukari na mafuta ya kula ikiwa ni pamoja na kuziba mianya ya magendo.
Waziri Mkuu Majaliwa waagiza mawaziri wa viwanda na kilimo kuhakikisha upatikanaji wa mafuta ya kupikia na sukari vinaimarika.
Hawajafanya hadi leo. Munataka tufanye siasa za namna gani jamani?
CCM yawataka CHADEMA kutimiza adhabu ya kuwaomba radhi kwa kukiuka sheria za uchaguzi. CHADEMA yenyewe yakana.
Bwana Hans Poppe yeye alijihusisha kutoa taarifa za uongo.
TAKUKURU yawataka Zacharia Hans Poppe, mjumbe wa kamati ya klabu ya Simba, na mhandisi Franklin Lauwo kujisalimisha kujibu madai ya rushwa.
Karibu na tuanzie huko mjini Dodoma ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kuhakikisha upatikanaji wa mafuta ya kupikia na sukari nchini, amewaagiza waziri wa viwanda kwa kushirikiana na waziri wa kilimo kuimarisha jukumu hilo kwa wakati, huku suala la upatikanaji wa chakula nchini likiimarika zaidi. Kauli hiyo ameitoa wakati akisoma taarifa yake ya kuahirisha bunge la 12 jijini Dodoma, ambapo ameendelea kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya 5 itaendelea kusimamia bajeti yake ipasavyo na vipaumbele vya taifa. Mwandishi wetu Tema Luge Kasuga anasimulia zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amehitimisha bunge na ameahirisha bunge hadi tarehe 6 ya mwezi Novemba mwaka huu, huku akiendelea kusisitiza viongozi wa serikali waendelee kutekeleza majukumu yao kuwaletea wananchi maendeleo.
Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu ulijitokeza mjadala kuhusu swala la usimamizi na uangalizi wa mafuta ya kula na sukari. Serikali kwa upande wake inaimarisha taratibu za uagizaji wa sukari na mafuta ya kula kwa kuweka madaraja na usimamizi makini. Aidha, naagiza Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kukamilisha jukumu hilo kwa wakati. Pia nategemea vyombo vya dola kuongeza ushirikiano na mamlaka husika TRA, TFDA, Bodi ya Sukari na TBS kudhibiti uingizaji holela wa sukari na mafuta ya kula ikiwa ni pamoja na kuziba mianya ya magendo.
Lakini pia Waziri Mkuu Majaliwa amewataka Watanzania kudumisha amani na kubainisha suala la upatikanaji wa chakula nchini.
Hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula na upatikanaji wake hapa nchini imeendelea kuimarika. Tathmini ilifanyika mwezi Juni 2018 inaonyesha kwamba uzalishaji wa mazao ya chakula katika msimu wa 2017-18 ni tani milioni 16.9. Kati ya hizo tani milioni 9.5 ni mazao ya nafaka na tani milioni 7.4 ni mazao yasiyo ya nafaka. Kutokana na uzalishaji huo na kwa kuzingatia mahitaji ya chakula nchini ambayo ni tani milioni 13.6, kutakuwa na ziada ya tani milioni 3.3. Hivyo nchi itajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 124.
Mbali na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa taarifa yake ya kuhitimisha bunge, baadhi ya wabunge tumepata nafasi ya kuzungumza nao kuhusiana tu na tathmini yao juu ya bunge lilivyoenda kwa wiki mbili.
Kwa bunge hili wabunge walikuwa makini, serikali ilikuwa makini. Kwa tumehakikisha kila ushauri waliotoa basi tunauchukua, kwa sababu ni serikali sikivu, kwa sababu siku zote kuna mambo yanakwenda vizuri na lazima pale wanapokosoa basi mnalipokea kama serikali.
Kwa hiyo ni miswada ambayo ilikuwa inahitajika kwa wakati huu, na hasa baadhi ya miswada ilichelewa sana kuja, kama vile mswada wa kuwa kwa makao makuu ya jiji la Dodoma, kama vile mswada wa kuwa na bodi ya wahadhiri ya walimu professional. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni bunge ambalo lilikuwa na tija.
Wakati huo huo, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akaweka bayana tathmini yake ya elimu ya wabunge ndani ya bunge.
Profesa tunao 7 na wote 7 ni wa CCM. PhD kwa nyumba nzima hii ziko 29.
Moja CUF, moja Chadema, 27 CCM. Maka wako watu kwenye mitandao, oh, CCM imejaza vihio, Sasa takwimu hizo. Hili ni bunge la 11 toka tupate uhuru. Hakuna bunge limewahi kuwa na wasomi wengi kuzidi hili bunge la 11.
Naam, na sasa hivi tunaungana moja kwa moja na mwenzetu Temaluge Kasuga akiwa huko bungeni mjini Dodoma, angalau kuweza kupata kujua mambo yalivyokwenda. Temaluge, bunge hili tangu mmeanza nalo, unadhani litakumbukwa kwa kipi hasa?
Asante sana Barwani Mhuza. Ni kwamba bunge hili la 12 lilikuwa bunge ambalo ni wanaita bunge la kupitia ama kupitisha sheria ambazo miswada inakuwa imeletwa bungeni na serikali, lakini kubwa ambalo linaweza likakumbukwa zaidi ni kitendo cha msimamizi wa shughuli zote za kibunge Spika Job Ndugai kusitisha ama kukataza wabunge wanawake sasa kubandika kope na kucha za bandia. Ili ambalo wabunge, lakini tulipata nafasi ya kuzungumza nao nje ya bunge, wabunge wanawake wengi wamelipokea, lakini wengine wakisema hivi haiathiri chochote shughuli za bunge, lakini kwa sababu kiongozi wao ameshatoa tamko basi wao watalitekeleza. Na ikumbuke tu kwamba sababu ni bunge ambalo limekuwa likifanya marekebisho ama kupitia sheria. Kuna sheria ambazo zilileta mvutano kidogo, kulikuwa na kubishana, lakini yote ilikuwa ni kuboresha. Kuna sheria ambayo huu ni mswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu, na hii kubwa ambalo wabunge wengi walivutana ni kuhusiana tu na kwamba wakiona kwamba sasa walimu wamekuwa na vyombo vingi ambavyo vimekuwa vikiwagusa moja kwa moja. Sasa ni wakati sasa wa kuangalia kuwa na chombo kimoja ili kuwapunguzia walimu mlolongo wa vyombo ambavyo vinakuwa vinawagusa moja kwa moja. Na ukiangalia kwamba hivi vyombo vingi licha kwamba kinawagusa walimu moja kwa moja, lakini kuna ada ambazo zinatakiwa walimu wazitoe kuendesha vyombo hivi. Na walimu tukiangalia maslahi yao, bado wabunge wanasema kwamba bado yako chini. Kwa hiyo kuongeza mlolongo wa vyombo ambavyo vinawasimamia basi ni kuwaongezea majukumu. Lakini pia kuna mswada wa sheria kuhusiana na ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Nalo hili wabunge wamelichambua, wakaliona kwa kina kwamba kunahitajika sasa sheria hii iweze kuboreshwa kwa maslahi ya wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi, lakini serikali ipate mapato na wawekezaji bali wapate haki yao stahiki. Na kubwa ambalo tuliliona ni kwamba pale tu wanasema kwamba wabunge wamevutana kwamba sheria hii sasa inaelekea kufanya kesi za migogoro ya wawekezaji kufanyika katika mahakama za hapa nchini. Lakini wabunge wengine wanasema kwamba ikifanyika mahakama ya hapa nchini, kwa sababu hawa ni wawekezaji, wengine ni mikataba ya kimataifa, hawatakuwa huru zaidi kwa sababu serikali inayoshtaki ni serikali ambayo ina mahakama. Kwa hiyo uliona labda huenda ikafanyika kwenye mahakama, wakapendekeza kufanyika kwenye mahakama nyingine mbali zaidi.
Asante.
Na haya ndio yalikuwa yamejiri kwa kipindi hiki cha wiki mbili.
Asante. Shukran sana. Nakushukuru Temaluge kwa taarifa hiyo na karibu tena Dar es Salaam.
Naam, ni Baruan Muhuza akizungumza na Temaluge Kasuga ambaye yuko kule jijini Dodoma kulikomalizika vikao vya bunge. Chama cha Mapinduzi CCM kimedai mpaka sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimekataa kutekeleza adhabu ya kuwaomba radhi waliopewa kwa kukiuka kanuni na sheria za uchaguzi, huku CHADEMA kikikanusha madai hayo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole amesema kuwa chama hicho kimeshindwa kutekeleza adhabu iliyotolewa na kamati ya maadili ya jimbo na taifa licha ya kushindwa katika rufaa waliokata. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Wanahabari katika ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi makao makuu Lumumba jijini Dar es Salaam, wakiwa wameitika wito wa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole. Kubwa hapa ni ukiukwaji wa sheria za uchaguzi na maadili.
Na katika hatia kuna adhabu tatu unaweza ukapata: ulipe 100,000 hadi 500,000, uombe radhi hadharani kwa kunukuu matusi uliotoa kisha uombe radhi, na tatu, ufungiwe kampeni kipindi chote, usifanye kampeni. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunaomba kweli, tuhuma hizi nzito, lakini wakifungiwa kampeni hao si ndio watasema tushafanya tena mambo mengine. Na tunashukuru sana kamati ile ya maadili Ikawakuta na hatia na wakaelekezwa kuomba radhi.
Wakati katibu mkuu huyu akieleza madai hayo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia mkurugenzi wake wa kampeni za uchaguzi wa chama hicho anaeleza juu ya madai hayo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi.
La kwanza ni kuhusiana na kutumia viongozi wa dini. Chadema tunasema hivi, siku zote tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Tunapofika kwenye mkutano wa hadhara, huwa tunatafuta viongozi wa madhehebu mbalimbali ambao wako maeneo hayo ili watufungulie kwa dua. Kwa hiyo walicholalamikia wao ni kwamba ilifanyika hiyo dua, na ni bahati mbaya sana tu tunaona vyombo vinavyoundwa kwa ajili ya kushughulikia malalamiko ya maadili, ukumbuke kwamba vinawasilishwa na vyama mbalimbali pamoja na wasimamizi wa uchaguzi. Pale ambapo tunapokuwa na mashtaka genuine makubwa kuhusiana na wao, huwa wanakimbia kuitisha vikao la rushwa. Naamini Mtanzania yoyote mwenye akili timamu akisikia hili atashangaa sana, kwa sababu sisi hizi kampeni zetu tunafanya kwa kujitolea. Sasa kama tungekuwa na hiyo hela hata angalau hiyo ya rushwa, hivi tungekuwa tunahangaika hivi kuweza kufinance kampeni zetu?
Akizungumza nasi kwa njia ya simu, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semestio Kaijage amesema kuwa hukumu ya madai hayo imeshatoka, lakini mpaka sasa ofisi yake haijapokea kwa maandishi malalamiko hayo ya kutotekelezwa kwa hukumu hiyo yanayotolewa na Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa jeshi la polisi kanda maalumu jijini Dar es Salaam imetoa hofu wapiga kura wa jimbo la Ukonga kuhusu hali ya usalama.
Jeshi la Polisi limeimarisha ulinzi siku ya uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 16 wa 9 2018 wa Ubungo, jimbo la Ukonga na udiwani kata ya Vingunguti, ili kuhakikisha mchakato wote wa masuala ya uchaguzi unafanyika katika misingi ya sheria, kanuni, taratibu na taratibu zinazozingatia au kufuatwa sheria za uchaguzi.
Uchaguzi wa marudio katika kata kadhaa hapa nchini na majimbo ya Ukonga na Monduli unatarajiwa kufanyika Jumapili wiki hii. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Hii ni Azam News. Polisi Mwanza wamtia mbaroni Kennedy John kwa tuhuma za kuwanywesha dawa wanawake na kisha kuwabaka na kuwaibia pesa. Mama mmoja ajifungua watoto watano kwa njia ya kupandikiza nchini Uganda. Tutakufafanulia hili kwa undani kuhusu njia hiyo.
Naam, tumerejea. Mimi ni Barwan Mahuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Kennedy John Oboro, mkazi wa jijini Dar es Salaam, kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kuwanyweshwa dawa za kulevya wanawake na kisha kuwabaka na kuwaibia pesa zao na simu za mkononi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Jonathan Shana amesema mtuhumiwa huyo amekuwa akiwanywesha wanawake dawa aina ya Lovirian 2 na Loprenzemba ambapo hutumika kwa wagonjwa wa akili, na amekiri kuhusika na matukio hayo katika mikoa ya Dar es Salaam, Geita, Mara, Arusha na Mwanza.
Mtuhumiwa huyu kwa muda mrefu amekuwa akifanya vitendo vya kuwaraghai na kuwabaka mabinti kwa kuwapa madawa ya kulevya aina ya Lorivan 2 pamoja na Lawrence Palm. Madaktari wametuambia kwamba madawa haya kwa mara nyingi au mara zote hutumika kuwapa wagonjwa wenye ugonjwa wa kichaa ili kuwatuliza. Bwana huyu amekuwa akiwahadaa wadada hawa kwa kuwanunulia vinywaji mbalimbali, na baada ya kuwanunulia vinywaji amekuwa akidondosha vidonge hivi na kuwalevya, na baada ya kuwalevya amekuwa akiwatendea vitendo vya kuwabaka na kufanya vitendo kinyume na maumbile na kisha kuwaibia mali zao.
Naam, ni Jonathan Shana, kamanda wa polisi mkoani Mwanza.
Utakuwa umesikia mwanamke aliyezaa watoto 44 nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 39. Ameweka historia. Lakini Uganda ni kama hakuna uchache wa historia ya kiuzazi. Sasa mwanamke mwingine Bi Honorata Nakato amejifungua watoto watano kwa mara moja, akiwa mwanamke wa kwanza chini ya jangwa la Sahara kuzaa idadi hiyo kupitia njia ya IVF. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ameenda kumuona mama na watoto wake.
Watoto watano mara moja. Honorata Nakato mwenyewe pacha alijifungua watoto hawa baada ya kupandikizwa mayai ya uzazi kwa njia maarufu kama IVF. Kwa wiki 33 amekuwa akiangalia picha za matumaini hadi tarehe ya kihistoria.
Kye nawulira oba
Nilipofanya uchunguzi na kuambiwa na daktari nitajifungua, kwa kweli niliona kama ndoto hivi.
engeri gye nali nkisuubira, ate nalaba nga kyekyo kye nnina okubeera nakyo, okuggyako abantu abalala kuba saabagamba.
Nilifanya siri kiasi kwamba hata mume wangu hakujua kama nilikuwa natarajia watoto watano.
Abaali bakimanyiiko baali batono.
Alikuwa anajua angalau wawili.
Even my husband didn't know.
This was different. I mean, actually, I did this operation with my daughter, who is just a doctor also, and it was really exciting because
Ilikuwa muujiza, muujiza kabisa, na tofauti na tulivyofanya kabla. Tulifanya upasuaji na mtoto wangu na ilikuwa inafurahisha.
first baby came out, and I said, look, this baby's mouth was open.
Mtoto wa kwanza alitoka kichwa chake kikiwa kimefunguka.
So the second also was the same, a girl.
Nikasema huyu msichana tu. Wa pili hivyo hivyo, wa tatu mvulana, wa nne mvulana na wa tano msichana.
The third was a boy. The fourth was a boy. The fifth was a girl.
Sijawahi kumzalisha mwanamke hivi katika miaka yangu 30 ya kufanya kazi hii.
It was really exciting. Why? It's because I've never delivered somebody like this before in my, almost 35 years of experience, of practice.
Honorata amekuwa katika ndoa kwa miaka 24 na kwa zaidi ya miaka 15 amekuwa akitafuta kuzaa. Shinikizo kutoka kwa jamii ya mumewe na jamii kwa jumla ilimpelekea kujaribu njia zote hadi alipoambiwa kuhusu uwezekano wa IVF, hatua ambayo hajuti licha ya gharama yake kubwa kifedha.
Ebbanga lyo liweze nga mbanoonya, naye ne ntambulako nga bakuzigira gendako ewa Dokita gundi, gendako egindi.
Nimehangaika miaka mingi nikitafuta mtoto. Nilitembea huku na kule hadi nilipokuja kwa Dr. Ssali. Ila wengi walinitisha kwamba nisingeweza kulipia gharama yake.
Kale baŋŋamba nti gendako ewa Dokita Ssali, naye ng'era
Hatimaye nilifika mwafaka, ila sikutarajia kupata idadi hii.
sooka nali sisuubira baana bangi bwe batyo.
There's a neck here, so if the stomach went here,
Madaktari wanasherehekea miaka 40 tangu kuanzishwa kwa matibabu ya IVF ambayo yamegeuza maisha ya wengi.
and
Kwa kila watoto 10 wanaozaliwa duniani sasa, mmoja ni kupitia IVF. Mila na tamaduni zilizokuwa changamoto kwa matibabu haya ni kama zimekiri umuhimu wake sasa, na wengi waliokuwa wanajificha wanaelekea vituo vya matibabu kujinusuru kutafuta warithi. Lakini IVF sio rahisi. IVF inagharimu kati ya dola 5,000 na dola 20,000.
IVF has actually changed all that.
IVF imebadilisha maisha kabisa, kiasi kwamba sasa hivi hakuna mwanamke asiyeweza kubeba mimba.
Changed because now changed all that. Changed because now, as far as I'm concerned, there's nobody who cannot become pregnant.
Mtazamo na hisia za watu zimebadilika kabisa.
Because of the creation of awareness, things have changed.
Watu hawana haya kwenda kufanya njia ya IVF.
Nobody's ashamed now.
Siku tatu baada ya kujifungua, mumewe bado yuko katika mshtuko, hajaweza hata kukanyaga hospitalini licha ya kumpigia mkewe simu. Kwa Honorata, kazi ngumu sasa ni ile ya kuwanyonyesha watoto hawa. Miaka 3 iliyopita alipatwa na ugonjwa wa saratani ya matiti na hivyo ziwa moja kukatwa kwa matibabu yaliyoweza kufanikiwa. Eneo hili unaloona ndiko wanapotunza watoto hawa, wanafuatiliwa kwa karibu kabisa na kuhakikisha kwamba hawapati kuambukizwa ugonjwa wowote. Unaona walivyo kwa sasa hivi, wanafuatiliwa, kupewa maziwa, kuhakikisha kwamba hali ya kupumua kwao ni sawa, manake ni kuangaliwa karibu saa 24 kuhakikisha kwamba hawapati shida yoyote. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa mjini Kampala ndani ya hospitali ya wanawake.
Na kufuatia tukio hili nimezungumza na mkurugenzi mkuu ambaye yeye ni mtaalamu wa urutubishaji kutoka RFS. Huyu ni Sifat Baharun. Na kwanza nilitaka kujua hasa tukio hili linaelewekaje kwa mtu wa kawaida kabisa.
Kwa mathalan kama mfano wako uliotoa wa Ronaldo, inamaanisha aidha alipandikizwa watoto wawili ama zaidi ya wawili, na baadaye waliokubali kuendelea kukua wakawa ni hao hao wawili. Sasa tukirudi kwa huyo mama wa Uganda, kati ya hizo tano alizopandikizwa, yeye alibahatika zote tano zikaendelea kukua na zikawa watoto wakaendelea kukua mpaka akaenda kujifungua akapata watoto watano. But ukirudi kwa kitaaluma, Yani kwa sayansi kabisa, wakati alivyokuwa anashauriwa kupandikizwa, kati ya hizo tano sio zote zilizokuwa na ubora wa hali ya juu, ambapo madaktari waliokuwepo katika kipindi kile walimshauri kwamba ni vyema akiekewa zote tano, basi angalau kati ya zile tano anaweza kapata mtoto mmoja au wawili, kuliko kutupa vile vitoto na usimpe mtu upeo mkubwa wa kuja kupata ujauzito hapo mbeleni.
Na kiutaalamu hii IVF inaweza ikabadilika ama kuweza kuwabadilisha wale watoto na kufanya angalau akabaki kwa mmoja ama wawili angalau.
Kuna mfumo ambao unaweza ukafanya hivyo, lakini kadri wale watoto walivyokuwa nakuwa, na uhakika kwamba alikuwa akienda hospitali na hospitali walikuwa kimshauri. Sasa ni mwenyewe wazazi kukubali ule ushauri ama kuto kukubali ushauri. Kwa wao, kwa vile walisema wameshakaa miaka mingi kwenye ndoa, zaidi ya miaka 24 hawakuwa na mtoto. Kwa hiyo kwa wao ilikuwa ni faraja na hawakutaka kusaidiwa kwa njia yoyote. Walisema kwa vile Mungu amewabariki ni waendelee tu watoto mpaka mwisho, watakaokuwa ndio hao hao.
Inawezekana mtaalamu, kwa mtu ambaye hana matatizo yoyote lakini ameamua tu kupandikiza namna hiyo, inashauriwa?
Hapana, kwa sababu mara nyingi wanaokuja kwetu ni wale ambao kwa namna moja au nyingine, aidha baba ana matatizo ama mama ndo mwenye matatizo. Kuna watu ambao wanapenda kutuuliza kwamba mimi sina tatizo lakini ningependelea kupata mtoto zaidi ya mmoja. Najaribu kuwasisitiza kwamba sio vyote, yani vile viumbe vitoto vidogo ukirudishiwa, sio vyote ambavyo vitaendelea kukua. Kwa hiyo kupata mtoto zaidi ya mmoja, kama nia yako ni kupitia tiba ya kupandikiza na kupata zaidi ya mtoto mmoja, kusema ukweli hiyo inakuwa ni nje ya mikono yetu. Sana sana tutakushauri kwamba labda tumeweka wawili au watatu, kwa hiyo una upeo wa kupata aidha watoto watatu ama wawili ama mmoja ama sifuri.
Kwa kawaida mtaalamu, mtoto zile mbegu za kiume wakati zikiwa katika hali ya kawaida zinakuwa kwa mamilioni, milioni nyingi kabisa, halafu anazaliwa mtoto mmoja ama wawili mpaka watatu. Lakini hii mkipandikiza sana watoto hawa watano, watatu, wanne, wangapi, kwa nini msipandikize wengi zaidi inavyowezekana kama ile njia ya kawaida, halafu kuachia Mungu aamue huko mbele ya safari?
Well, kaka, kuna tofauti kati ya hivyo vitu viwili ulivyoniuliza. Ukienda kwenye tiba ya kawaida, yani niseme kwa mtu ambaye anajamiana na mwanamke and then wanaendelea ili wapate mtoto, unahitaji ile nguvu ya kutengeneza mtoto mmoja, lakini unahitaji nguvu ya milioni 20, yani msukumo wa mbegu wa milioni 20 ili isukume mmoja iende ikaungane na lile yai linalotoka kwa mwanamke. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata mtoto mmoja, but endapo kama mama alibahatika katika kipindi kile na akaweza kutengeneza zaidi ya yai moja, basi wanaweza wakapata watoto wawili kwa njia ya kawaida.
Naam, Sifat Baharuni huyo akizungumza, mtaalamu huyo wa urutubishaji wanasema, akizungumza na Baruan Muhuza jioni ya leo. Wakazi waishio maeneo ya mwambao mwa ziwa Tanganyika mkoani Rukwa wametakiwa kutopokea wageni walioingia kwa njia ya panya kutoka nchi ya jirani ya DRC ili kuepusha uwezekano wa kuambukizwa virusi vya ugonjwa hatari wa Ebola ulioibuka tena katika nchi hiyo jirani siku za hivi karibuni. Sami Kisika anaarifu zaidi.
Hali hiyo ndiyo ambayo inamnyanyua kwenye kiti mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Joachim Wangabo na kamati yake ya ulinzi na usalama kuweza kufika katika maeneo haya mwambao mwa ziwa Tanganyika ili kuwapa elimu wananchi wa eneo hili kwamba wawe na tahadhari kubwa ili wasiweze kukumbana na maambukizi ya ugonjwa wa Ebola.
Watu wa Kongo kule wanakata hapa wanakuja kwetu na sisi tunakwenda kule kwao. Sasa ni tahadhari gani tunaichukua dhidi ya ugonjwa huu wa Ebola wakati sisi tuko mpakani kabisa na DRC Kongo?
Mahusiano haya wananchi wa eneo hili la mwambao mwa ziwa Tanganyika na wageni kutoka katika nchi jirani ya demokrasia ya Kongo, ikiwemo kuoleana, kutembeleana na hata kufanya biashara kwa pamoja. Yumkini mamlaka zenye dhamana kama vile sekta ya afya yana kazi kubwa ya kuweza kutoa elimu kwa wakazi wa maeneo haya ili kuweza kujua Nini maana ya ugonjwa wa Ebola, namna unavyoambukizwa na hata dalili zake na tahadhari ambazo wanaweza kuzichukua.
Kwa kuna meli ambazo zinafanya safari zake kutoka hayo maeneo ya Uvira na Kalemie kwenda Kigoma, lakini sasa watu hao wanatoka Kigoma wanaweza wakaja kwetu kupitia MV Liemba ambayo inafanya safari zake mara mbili kwa kila mwezi na ina vituo vingi katika mwambao wa ziwa katika maeneo yetu. Kwa hiyo hii ni kutaka kuonyesha tu kwamba namna gani tunatakiwa kuchukua tahadhari.
Wampembe katika wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa ni eneo mojawapo ambalo ni lango la kuingia kwa wageni.
Huduma ya afya kwao pia hawana huduma ya afya bora. Hivyo kituo chetu cha afya kinapokea pia wakina mama wajawazito toka Kongo na kuja kufanyiwa operation hapa.
Vibali wanapaswa waje navyo kutoka kwao kule, na wanapofika hapa watajitambulisha shughuli zao, watapata huduma kama ni kituo cha afya. Baada ya hapo, kwa kweli tunawataka warudi nyumbani.
Kutoka Wampembe wilayani Nkasi mkoani Rukwa, mimi ni Sami Kisika, Azam News.
Huko nchini Zimbabwe, idadi ya watu waliokufa kutokana na ugonjwa wa kipindupindu imefikia 25. Vifo hivyo vinaongezeka vimesababisha kuongezeka zaidi kwa hofu miongoni mwa wakazi wa mji mkuu Harare, wakikumbuka maafa zaidi ya kipindupindu yaliyoua maelfu ya watu mwaka 2008 katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Taarifa rasmi zinaonyesha kuwa kuna hali ngumu ya upatikanaji wa maji safi na salama na hivyo kuchangia kuenea kwa homa hiyo. Wakati vifo vikiongezeka, taarifa za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa kuna wagonjwa zaidi ya 3,000. Mapema juma hili, waziri wa afya wa nchi hiyo Obadia Moyo aliwaambia waandishi wa habari alipotembelea moja ya hospitali kwamba kipindupindu kinazidi kuenea katika maeneo mengine ya nchi hiyo. Wakazi wa baadhi ya vitongoji vya Harare wameishi miezi mingi bila maji safi na salama, na hivyo kulazimika kuchimba visima vifupi na kutumia maji ambayo yamechanganyikana na uchafu mwingi kutokana na mfumo mbovu wa maji taka. Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa mwaka 2008 zaidi ya watu 4,000 walifariki dunia kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Naam, ni wakati sasa wa kupata kujua utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mohamed yuko tayari kutujuza.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Azam News, karibu katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Hali tunayotarajia ni hali ya ukavu katika maeneo yote ya nchi kwa usiku wa leo, huku tukitarajia hali ya bahari kubakia kuwa shwari kabisa, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini pia ikitarajiwa kuvuma kwa kasi hiyo hiyo ya kilomita 30 kwa saa, na maeneo yanayozunguka pia ziwa Victoria tunatarajia hali ya ziwa kuwa shwari pamoja na ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Kesho tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, huku tukitarajia kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 31 katika jiji la Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, tukitarajia kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Kilimanjaro. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hapa kidogo hali inabadilika, ambapo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika mkoa wa Kagera, huku maeneo mengine tukitarajia hali ya ngurumo za radi pekee kusikika. Mkoa wa Shinyanga wenyewe utasalia kuwa mkavu kabisa, na wenyewe ndo watakuwa vinara kesho. Mkoa huu utakuwa na hali ya joto kwelikweli. Wakazi wa maeneo hayo basi wanywe maji kwa ajili ya kuweza kuweka mwili wao sawa na kupambana na joto kali. Maeneo ya magharibi mwa nchi yatasalia makavu kwa ujumla wake, isipokuwa tu katika mkoa wa Kigoma ambao unatarajiwa hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi, Singida, Dodoma pamoja na mji kasoro bahari, na kwenyewe kutakuwa na hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini pia kutasalia kuwa kukavu na vipindi virefu vya jua, huku tukiona viwango vya joto vikiendelea kuimarika katika ukanda huu kwamba baridi inakwenda kupungua ama kuisha. Pwani ya kusini na yenyewe itasalia kuwa na ukavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Mahakama ya Kimataifa ya ICTR yasikiliza kesi ya mtuhumiwa mauaji ya kimbari Augustin Ntibagarankatware jijini Arusha. Na wafanyabiashara wa Kitanzania wanufaika na ujuzi wa njia za uzalishaji bora wa bidhaa za masoko mkutanoni huko China.
Naam, bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma, niko na Baran Muhuza. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imemtaka aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa Simba Sports Club Zacharia Hans Poppe pamoja na aliyekuwa mhandisi aliyepewa zabuni ya kujenga uwanja wa klabu hiyo uliopo Bunju jijini Dar es Salaam Franklin Lauwo kujisalimisha katika ofisi za mamlaka hiyo ili kujibu madai ya kujihusisha na vitendo vya rushwa katika nyakati tofauti. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema kuwa wametumia njia mbalimbali za kuwatafuta ikiwa ni pamoja na njia ya wazi, lakini jitihada hizo zimegonga mwamba, jambo ambalo limewasukuma kutumia vyombo vya habari kuwasilisha ujumbe huo.
Bwana Hans Poppe yeye alijihusisha kutoa taarifa za uongo kwenye ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwamba Simba Sports Club wamenunua nyasi za bandia kutoka kampuni moja kutoka huko China kwa thamani ya shilingi 40,000, US dollar 40,577. Lakini uhalisia kamili ni kwamba zile nyasi zilinunuliwa kwa dola 109,499. Nia hapa ilikuwa ni kutokulipa mapato yanayotakiwa kulipwa TRA. Bwana Franklin Peter Lauwo, yeye huyu bwana alipata huu kandarasi kwa njia ya rushwa, kwa sababu yeye alikuwa hana sifa, alikuwa si mkandarasi aliyesajiliwa.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Mauaji ya Kimbari ya Rwanda imeanza kusikiliza kesi inayowahusu Wanyarwanda watano wanaotuhumiwa kuingilia uhuru wa mahakama hiyo kwa kujaribu kuwavuruga mashahidi katika kesi inayowakabili mmoja wa watuhumiwa wa mauaji hayo, Bwana Augustin Ngirabatware, ambaye yeye kesi yake itaanza kusikilizwa mfululizo kuanzia Septemba 24 hadi 28 mwaka huu huko jijini Arusha. Mbele ya Jaji Sean Kirkpatrick anayesikiliza shauri hilo, washitakiwa wote watano wakiongozwa na mawakili wao wamekanusha mashitaka yanayowakabili. Washitakiwa hao ambao wote ni raia wa Rwanda wanashitakiwa kwa makosa matatu, likiwamo lile la kuingilia uhuru wa mahakama hiyo kwa kuvuruga ushahidi ili kujaribu kumnusuru mtuhumiwa wa mauaji hayo Bwana Augustin Ngirabatware, kinyume na agizo la mahakama hiyo ambayo inataka mashahidi kuendelea kuhifadhiwa majina na anwani zao. Shitaka jingine linawakabili Bwana Dick Prudence Munyeshu na Maxen Turinabo wanaodaiwa kufichua utambulisho wa mashahidi, jambo ambalo ni kinyume na maagizo ya mahakama hiyo, lengo likiwa ni kulinda usalama wa mashahidi katika kesi dhidi ya uhalifu wa kibinadamu. Hata hivyo, baada ya washitakiwa wote kukana mashitaka dhidi yao, mahakama imeahirisha kesi yao hadi itakapotajwa tena, huku ikisisitiza kwamba watuhumiwa wataendelea kubaki mahabusu na pia suala la kuachiwa kwa dhamana ni juu yao ikiwa wataomba na mahakama kufanya mashauriano na serikali za Rwanda na Tanzania.
Wazazi na walezi kote nchini wametakiwa kutoa ushirikiano kwenye mamlaka zinazohusika pindi kunapotokea viashiria vya ukatili wa kijinsia kwa watoto badala ya kuficha, hali inayosababisha kukwama kwa kesi nyingi kuripotiwa na kupatiwa haki kwa watoto hao. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma katika mafunzo ya kuongeza ujuzi katika ulinzi wa mtoto wa kike kwa mahakimu, polisi na maafisa ustawi wa jamii, mafunzo ambayo yametolewa na shirika lisilo la kiserikali la Jukwaa la Utu wa Mtoto. Baadhi ya maeneo yaliyotajwa kuongoza kwa vitendo vya ukatili na mimba za utotoni ni wilaya ya Tarime iliyopo mkoani Mara, Mpwapwa jijini Dodoma na Kitunda jijini Dar es Salaam.
Kuna swala la kuharibu ushahidi. Mzazi anaporipoti lile tukio kwa mara ya kwanza na mtoto anakuwa na hamasa kwamba jambo lake lishughulikiwe, wanaripoti kwa hisia. Lakini mara baada ya mshtakiwa kuwa amepewa dhamana, basi kuna kuoneana huruma kati ya wazazi, pengine ni kwa sababu ya uzito wa kosa au uzito wa adhabu ambayo anaweza akapata yule mtu.
Lakini matukio mengi ni yale ambao watoto wanakuwa wahanga. Matukio mengi watoto wanakuwa wahanga. Hasa kwa utaratibu wa kisheria kabisa inatakiwa kwamba mtoto akifanyiwa ukatili, mara nyingi tunaita makosa ya ukatili wa watoto. Inatakiwa kwanza iripotiwe kituo cha polisi. Kama ni mwananchi aidha mtu yoyote anatakiwa aripoti kituo cha polisi, lakini wakati huo huo atoe taarifa kwa afisa ustawi wa jamii wa wilaya au wa karibu.
Na tunafanya kazi na watu mbalimbali. Tunafanya kazi na viongozi wa dini, tunafanya kazi na healthcare providers, tunafanya kazi na polisi, tunafanya kazi na walimu mashuleni, shule primary, secondary, na pia wale watu ambao ni hawako shuleni, wale wasichana ambao hawako shuleni pia tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa mashuleni tuliweza kuestablish clubs ambazo wale watoto wanakaa kwa magroups na kwenye clubs zao wanafanya discussions wenyewe kuhusiana na masuala yao wenyewe kwa wenyewe. Kitu ambacho ni kizuri kwa sababu mwisho wa siku mtoto anakuwa na confidence, anaweza akasimama akajielezea, akipata tatizo anajua sehemu ya kwenda kuripoti.
Naam, Watanzania wanaoshiriki maonyesho ya kimataifa ya China na nchi za Asia na Afrika CAEXPO wamesema kushiriki kwao kumewafungua zaidi katika suala la uzalishaji wa bidhaa bora zinazokidhi mahitaji ya masoko ya kimataifa likiwamo la China ambayo hivi karibuni imetangaza kufungua milango zaidi kwa bidhaa za Afrika katika soko lao. Wamesema hayo wakati huu ambapo maonyesho ya CAEXPO yanahusu utalii na uwekezaji yanaelekea kuhitimishwa kesho huko mjini Nanning katika jimbo la Guangxi nchini China. Raymond Nyamihula yupo kwenye maonyesho hayo.
Maonyesho ya 15 ya CAEXPO yanafanyika mahali hapa. Kwa mwaka huu maonyesho haya yanatazamwa kwa sura tofauti na ni kutokana na historia ambayo imeandikwa kwa bara la Afrika kualikwa katika maonyesho haya. Tanzania ndio pekee wanaoshiriki katika maonyesho ya CAEXPO mwaka huu. Tumefika hapa na kuzungumza na Watanzania ambao wameshiriki maonyesho haya.
Hivi vitu ambavyo ni vya mapambo kama kule Ulaya vinakuwa na respond kubwa, lakini huku kidogo imekuwa ndogo. Wafanyabiashara wamekuja na mpaka sasa naona kuna wafanyabiashara kama wawili ambao tunazungumza biashara ya kufanya kwa ajili ya viungo kwa jumla, na tunatarajia kufanya vizuri zaidi kama hivi tulivyofanya.
Mwitikio ni mkubwa, nimeona watembeleaji wengi mno kutoka asubuhi mpaka jioni, haukai chini, na nimeona ya kwamba Wachina wanapenda bidhaa za Tanzania mno. Sasa ningechukua fursa hii niwahamasishe wafanyabiashara wa Tanzania wanapoona fursa kama hizi wasiziache. Demand ni kubwa sana.
Malengo ya Tanzania katika maonyesho haya yamekuwa ni kujitangaza zaidi kwenye utalii na uwekezaji kwa taifa kubwa la China na washirika wake wa bara la Asia. Hilo limekuwa ni somo muhimu kwa wajasiriamali wa Tanzania.
Kwa ujumla sana kungepatikana sapoti ya mtu kuweza kuleta mzigo wake. Kwa mfano kama hapa tulipo, mie hizi ni baadhi tu ya kazi zangu, niko na kazi kubwa zaidi ambazo zina mvuto zaidi, lakini kulingana na hali yangu sikuweza kuleta mzigo mkubwa.
Tumesoma zaidi kuliko kwamba tumefaidika kimapato ya hapo kwa hapo. Tumepata masomo mengi ili kujitayarisha na vitu gani ambavyo tukitaka kuja kwenye maonyesho ya Kichina tujitayarishe navyo.
Badala ya kutegemea ukulima mdogo mdogo, watu wajipanue, watu wajitanue, waanzishe mashamba makubwa, kwa sababu hapa mtu unaona kama anataka tani 3,000.
Ukienda nyumbani unaweza kukuta mtu ana tani 30, 40, 50, anafikiri ni nyingi. Bado uzalishaji wetu ni mdogo kuweza kukidhi soko. Na jambo la pili, hata wale wanaozalisha wenye mashamba madogo madogo, basi watengeneze associations, wawe pamoja ili wakusanye, wawe na collection centers, wakusanye kwa pamoja ili waweze kukidhi soko.
China inaonekana kutazamwa zaidi hapa kutokana na uwekezaji wake, ikiwa ndiyo inayoongoza Tanzania kwa kuwekeza kwenye miradi 723 yenye thamani ya dola za Marekani 5962 na kutoa ajira 87,127 kwa mujibu wa taarifa za kituo cha uwekezaji TIC.
Haya, mambo ya China hayo na maonyesho hayo yanashirikisha Tanzania, China yenyewe na nchi nyingine za kutoka bara la Asia. Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA mkoani Tabora kimeitaka serikali kuongeza ushirikiano wa dhati na sekta binafsi, hatua ambayo itasaidia kuyafikia kirahisi malengo iliyojiwekea hasa katika suala zima la kufufua na kuanzisha viwanda mkoani humo. Uongozi wa TCCIA mkoani humo umetoa tamko hilo wakati wa kikao kilichowakutanisha na viongozi wa serikali mkoa wa Tabora, kikao kilichokuwa na lengo la kuziweka pamoja pande hizo mbili, sekta ya umma na sekta binafsi, kujenga mahusiano ya karibu yatakayosaidia kusukuma mbele maendeleo yao. Juma Kapipi anaripoti kutoka Tabora.
Kikao cha pamoja kinachoashiria kufungua ukurasa mpya baina ya pande hizi mbili kinatajwa huenda kikaja na majawabu ya kufikia utekelezaji wa malengo ya serikali ya awamu ya tano kuifanya Tanzania ya viwanda, ambapo kwa hapa mkoani Tabora nguvu kubwa inaelekezwa katika kujaribu kufufua viwanda na kisha kuanzisha viwanda vingine vipya.
Eneo kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba tunafungua ukurasa mpya, na kama tunafungua ukurasa mpya, naamini siwezi kuwa na lipi la kuanzia na lipi la kumalizia, lakini nisisitize tu kwamba tulikuwa na udhaifu mkubwa katika eneo hilo la kuto kushirikiana na wenzetu, kwa sababu tunaamini mkulima akilima, mtu wa kiwanda ataongeza thamani na mwisho wa siku mfanyabiashara atauza ile biashara yake.
Serikali ya mkoa wa Tabora imejinasibu mbele ya wafanyabiashara na kuthibitisha kuwa tayari imekwishaanza kuchukua hatua za kufufua viwanda. Kiwanda cha nyuzi na kiwanda cha maziwa ni miongoni mwa viwanda vilivyoanza kazi na kutoa ajira kwa makundi ya vijana mkoani Tabora, huku ikiahidi kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Chini inafanya kazi pale. Na sasa hivi tumewapa miezi 4, tunataka Tabotex ifike mahali inafanya kazi. Wakina Rajani wanafahamu. Otherwise nitapiga kelele na vuvuzela la hali ya juu mpaka kuona kile kiembe kisimame. Kishindikana, nitaishauri serikali irudishe, wale jamaa warudishe kiwanda chao serikalini.
Mkoa wa Tabora unatajwa kuwa ni miongoni mwa mikoa Tanzania bara yenye fursa nyingi za kuanzisha viwanda vya aina mbalimbali vinavyoweza kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, hasa kwa kupitia mazao yanayotokana na misitu ya asili, ukiachilia mbali ardhi inayokubali mazao ya chakula na biashara, lakini bado fursa hiyo haijatumiwa ipasavyo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mkuu wa wilaya ya Tarime mkoani Mara, Nurdin Babu, amemaliza mgogoro uliokuwapo kati ya mfugaji na mkulima aliyejitokeza mbele ya Rais Dr. John Magufuli akidai kuharibiwa mazao yake shambani na mifugo ya mfugaji huyo na mkulima mwingine ambaye hakujitokeza siku hiyo. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Septemba 7 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifanya ziara katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara na akiwa katika daraja la Mto Mara na kukaribisha kero za wananchi, ndipo mama mmoja kipofu alisimama na kudai kuharibiwa mazao yake.
Hebu nieleze mama, semea hapa. Unasema huyo mtu hayupo?
Yupo kijijini. Ndiyo yupo. Hata namba zake ninazo. Yuko kijijini anachunga kiangazi hiki ng'ombe zake, ana ng'ombe nyingi 3,000. Ukimwambia amekulishia shamba na kudharau, anakuambia wakuandikia barua uende kutafuta haki yako.
Kauli ya mama huyo ilimsoronesha Rais Dr. John Magufuli na kumtaka mkuu wa wilaya hiyo Nurdin Babu kueleza kwa nini hajamaliza mgogoro huo, ambapo hata hivyo kauli ya mkuu wa wilaya hiyo haikumfurahisha Rais Dr. Magufuli na kutoa agizo kwa mkuu wa wilaya hiyo.
Na nikuombe DC, shughulikia matatizo ya hawa watu. Nilikuleta huku kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya wananchi wa Serengeti.
Mama, hela hizi milioni 4,
Hatimaye mama huyo aliyejitokeza kwa Rais Magufuli amelipwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 4 na mfugaji huyo pamoja na mkulima mwingine aliyekuwa akimlalamikia mfugaji huyo.
hela hizi 4,071,000 ulizokuwa unamdai huyu bwana. Huyu bwana ameamua kulipa mbele ya ofisi yangu na mimi ni mkuu wa wilaya. Na ng'ombe wako na kuwasa bwana, usiingize ng'ombe kwenye mashamba.
Na kisha mkuu wa wilaya hiyo Nurdin Babu akatoa ushauri kwa mfugaji huyo, huku mfugaji huyo naye akieleza kuwalipa wakulima hao.
Na ng'ombe wako na kuwasa bwana, usiingize ng'ombe kwenye mashamba ya watu. Na kama una ng'ombe wengi, uza ng'ombe, njoo tukupe kiwanja mgumu, ujenge guest house hapa, ujenge gorofa. Umenielewa bwana? Kwanza mang'ombe yanakufa. Njoo tukupe kiwanja hapa, uwekeze hapa, achana na mambo hayo.
Tumeamua leo kuwalipa familia ya Nyamarasa Masiko shilingi 7,371,000 kwa ajili ya uharibifu wa mazao yao.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Amefanya uungwana, kauli ya rais, lakini pia uungwana kwamba muungwana ni kitendo.
Lakini kumbe alikuwa na uwezo wa kuwalipa. Kwa nini asiwalipe mpaka rais amefika?
Wakati mwingine shuruti itumike kidogo. Naam, mtazamaji, tumekamilisha taarifa yetu ya habari, lakini kwanza tukupatie muktasari wa habari yenyewe.
Kudhibiti uingizaji holela wa sukari na mafuta ya kula ikiwa ni pamoja na kuziba mianya ya magendo.
Waziri Mkuu Majaliwa awaagiza waziri wa viwanda na kilimo kuhakikisha upatikanaji wa mafuta ya kupikia na sukari vinaimarika.
Hawajafanya hadi leo. Munataka tufanye siasa za namna gani jamani?
CCM yawataka CHADEMA kutimiza adhabu ya kuwaomba radhi kwa kukiuka sheria za uchaguzi. CHADEMA yenyewe yakana.
Bwana Hans Poppe yeye alijihusisha kutoa taarifa za uongo.
Na TAKUKURU yawataka Zacharia Hans Poppe, mjumbe wa kamati ya klabu ya Simba, na mhandisi Franklin Lauwo kujisalimisha kujibu madai ya rushwa.
Ni kushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Kwa niaba ya mwenzangu Fatma Almas Nyangasa tumekuwa pamoja na tukutakie kila laheri, lakini punde tu Philip Cyprian atakuwa nawe kwa habari za mshike mshike viwanjani.